Mimi nashukuru kwanza kwa presence yako tena hapa sasa hivi. Yesu fenye nilikuwa nasema inakwambia leo ya zaidi Esther. Esther, tunaona maisha tunaweza kuwa tunaishi hivi pamoja, lakini ya zaidi ya maana inaomba watu kushauriana na pia tunaweza ongozana hizi mtu anaishi kwa mwingine na kuishi usi na watu yote.
Inamaanisha nini?
Sio maisha inaomba mtu anajikaza na kuwa mzuri na watu Esther. Ndio hata kama mtu asipendane na watu wote, mtu hawezi kuwa maji apendane na kila mtu, kila mtu amsifie, kila mtu amuone bora, kila mtu amuone mzuri, lakini kujikaza mtu wako wa karibu unajikaza unakuwa ni mzuri. Isikuwe sisi tumekuwa fundisha mbaya kwa watu wa watoto watatokeaka nyuma yetu. Sikuwe sie njoo tuja na Esther bana shauriana mbaya au Amani na Esther njoo watu mbaya. Tunashikata tunashauriana, tunaweza ishi na maisha yetu tunaweza enda mzuri sana Esther.
Sasa vile vitu vinatokea kunini?
Mimi vyote vinatokea kwa njia gani? Mama Kairone kumtona na mkosea adabu.
Ah, nilijua.
Mara nilisha kuonesha kama mbele ya mzazi tungali tu watoto, tungali wadogo wadogo sana. Wale ndio watu wa kutongoza, wale ndio watu.
Sasa chunga nikwambie Amani. Jana niko pale kumtoni. Nina vya bido kisha kinafika kinanisukuma. Maana mimi singekiambia kitu.
Hapana, si ndio nakwambia kuko gisi anaweza kutafuta kwa sababu nini? Akupima imani, akutafuta kwa sababu nini? Mimi ukifika unamjibia mbaya, tunafika maana tuna kama tu hatushauriana kitu na tumekuwa wabaya.
Sawa, sawa nimesikia.
Ni kama baba yangu alikuwa kufa. Ni ile tabia yake mbaya ya kutoongea na watu mzuri, anajifanya ke.
Unachunga nikwambie. Mimi nishakwambia sana niko na wewe sikuwa ananiambia vile vya wako kukosa. Nishakukataza mimi. Sikuwa ananiambia ambia. Kwanza mama aliniambia sema nisikawie nenda piga.
Eh.
Ni nini napiga?
Sikushota.
Hmm?
Si ashota maji. Mama kule kinywa yake masikio yanaenda kukotewa mpaka kesho. Ah ah ah. Ngo.
Mister, kumbe Mr. ina na wewe basi ni chambi.
I hope that you can not come here. Hapo vile.
Na maliza sisi ndio nijue.
Moja.
Wewe uende kwanza tu.
Ujikaze kesho nikale mbele ya wakati, si ndio?
Kwanza tu chunga nikwambie. Uniletee mwa yangu.
Eh, nakuletea kile kakawanisha. Mwezi zilikomana kule mgoni.
Nini?
Unakuwa macho.
Uende shota.
Unakuwa kwa macho.
Ni yako.
Hapana. Itakuwa kati yangu maisha ya mbele, unaona?
Ndio nalamuka. Ulikuwa wapi depu asubuhi yote?
Ameenda angalia Esther.
Ah, depu ulitoka hapo kwa sababu kama nina sikuwa na lazima ya maji.
Anajua kimaisha na mbele ya wakati na
Ulienda unasababu kama sina lazima ya maji.
Ashi.
Alofambia niletee maji pale.
Sawa sawa mama.
Bosi wanizoea wewe.
Hakwena nguvu tuko tunaitika.
Sio kuonyesha kazi wewe, nafanya kazi kazi.
Sasa wanaamka ndio nakuona.
Oga.
Ah, ka.
Kaka
Masiri. Sawa sawa kaka.
Sawa.
simu nisa.
Ah, ya kwanza mbona nichotei? Oh, anatoka na nichotei.
Boto toka kwenye na hau.
Ah, nilikuwa pale nyuma tu naona pale nyuma. Mimi nichotei kwanza hivi.
Eh, sisi tunaenda mshamba. Mama yuko tunga saa hii.
Sawa.
Lakini sikuwa tangulia wewe.
Kaindo.
Ah.
Nichotei wa.
Kesho tena.
Uona kwa mzembe sana wewe. Kukula tu ndio nakula tu wewe.
Twende.
Nichotei ni problema Kaindo.
Eh. Mhm.
Eh.
Kazi kazi sana.
Haki ya Mungu.
Hatuna mama tuache.
Tamkuta.
Nichotei mimi
Amani.
Jambo.
Ama.
Sawa kabisa.
Sa.
Uko sawa?
Sawa.
Mwacha kwa watu lakini.
Watu wa mimi sana.
Sawa, mimi nakimbia kwanza nirudi napata maji.
Sasa tule bilanga kwanza.
Sawa, tutaonana.
Papa.
Mbona katoto kenu pale?
Tuko na kale kwanza wa.
Amani unanionea kwa nanitaka.
Bwana, kwa vile na wewe.
Nini?
Oh, Masiri.
Wewe Amani.
Ah, yambo.
Sasa kaka.
Unakaza sana.
Ewa, ni pole pole ndugu yangu. Sasa hivi.
Ah. Ulilamukia ni ma? Ewa.
Sasa kufanya ndugu yangu, tulikuwa tunasukula sukula miogo pale. Sema nisaidie kwanza mama kushoto.
Ndio tena maana ina mimi mera kwa taniua mara juu kutokushota maji.
Tutaongea tu hapana kusaidia.
Yamenitendea. Hey.
Mnaka mwenyewe juzi mnafanya makosa ndugu yangu.
Hakuna kama
Kaniambia mtakia nisaidia kupalilia, mimi naambia Mera anapika chakula chake lakini hamkufika.
ewa, ile vraiment tulifanya erere sana bwana. Hiyo ni kwa nani kwa virefu. Kwa virefu gra.
What? Nini? Nini hapa respect?
Na vitu gani sio kwa na vitu gani nani? Na wewe una vitepe vya mavi kabifulia.
Ampisha Amani wewe.
Vitepe vya mavi.
Acha wala sikukosea adabu.
Vya mafi.
Asikukosea adabu.
Nye.
Nimeanguka kulala kwa za mafi. Nasema
Ndakuonyesha watu makolera kwa mimi mtoni.
Ona akili yake.
Ya Mungu ni kwani mongola tame. Wako na pasuka ni ma.
Amani.
Ngani mongola meno bien.
Nilitaka kuambia Amani. Unakuwaka ndani wewe, utarejesha kitu moja.
Sijui mkoshi nimesemesha njoo kusema hata mtu anateleza hapa mtu anaanguka.
Nakwambia siku zote mtele ni mwanamke ndugu yangu.
Ah, gaza ibido sasa. Hey.
Ara
Mera na nimaliza ila niua. Kai mpasuka hapa eh.
Kuna leo.
Uko mkosha uko meta bido tena pasuka.
wakati unapoteza kajua expert utaregreta kitu moja.
Ah, mieta tete mwa. Hata vita ya epiku. Asa ibido mere nyewe mpasuka mimi naluona hako.
Umeshaonyesha. Nishakuwa kaka.
Usitutemeshe na kasu. Na kamshote. Amani kokote ndugu.
Alokota kwa ni hii bido mpasuka. Naona? Oh. Amani, hii hapa mera majaribiwa.
Changa kuna hivi
Hata hapa mimi kujikaza kwa nini?
Mwende.
Hapa najikaza hii matia yenyewe nakuja. Na
Mama mimi nitakwambia mie, nitakuwa tena nafagia kiwanja magharibi, tungo utakuwa na
Ila
ona vitu vya pata na ndipo mtu alifagia tena asubuhi tena na njaa. Yeah! Senyo lalamuka.
Yes. Mungu wangu.
Wewe idere alisema talamkia mshamba ngoe mzee.
Nikwambia utaenda sagati.
Mara takutana kile kingine kisamunyi washa kibeba.
Maraba samunye dadako atenda nao Goma siwasha kibeba sai.
Mere nilichoka sana.
Awadi.
Jana nilichoka, ningelisema tu ni iye. Hamna mtoka na mkitana.
Sasa
Jana nilisomba vitika vya mtoto ni wake hapa niko nasikia mchoto.
uone basi mbebe uone ngilikuwa walitaka
Mtu aisabu kazi yenye lala ndani.
Sasa unasema?
Mama miozi ambia kaka shume kile kisamunyi pale chini ya mtoni mie na kibeba Goma.
Ha?
Na kibeba.
Ushikaze kwa kutana kisabu ya baiba.
Ha.
Uilete dadako atenda nao kuvakase Goma.
Oh, mere boss.
Kimbia ndio kwa sema na kutabasha kiiba.
Mere msilime kuya mchana.
Hatuta kuima baba.
Eh.
Na visamunyi vinabakia kidogo.
Utashinda bien.
Ndio papa.
Alumba tunashiba.
Ah, mnashiba baba leo
Abantu wacha vile.
basi vile tena.
nalamuka mama.
Karibu.
Ndio papa. Karibu papa.
Nalamuka vile.
Ndio papa. Esteri, wafagilia kumgeni, uangalie mgeni mwingine. Kutia kwa kifagio chini.
Bali kuletea ki.
Kiti cha size.
Mimi utaika.
Mama niko kwamba kwanza Isa anisikilize kwanza hapa kidogo angalia malenga lenga kisha takawi.
Hakuna hata shida papa. Asikawie tu atakuya piga chakula, mkubwa wake atoke kushamba na ilisha hivi.
Ndio mama. Naona tu
Chunga kwanza ndoke kifagio na nishanje.
nifanye nini?
Ah, tabia ya kushanje.
Jina mtu malenga lenga kwa kuna komala huku.
Ndio.
Ah. Ndio sharuka eh.
Sasa.
Ule bwana anapenda shamba sana.
Excusez de vous déranger, excusez vraiment. Est-ce que unapasha nipatie wakati kidogo hivi tuongee?
Mbona mimi nishachoka.
Ushachoka kweli? Si ça te plaît vraiment, excusez, nipatie tu numéro vite unachoka, tutakoje téléphone.
Sasa
Merci. Merci beaucoup.
anipa Esther.
Esther. Ça va, merci beaucoup. Bonne
Isa, anambie basi.
Kwanza nani niambie kwanza. Mbona si hakunaka tena fie mwenye unaongea kanaye? No, niambie kwanza fie mwenye unaongea kanaye.
Afie tena Esther. Isangana kuhusu maisha yangu tumekumana nimefikia miaka niko ndani hapa. Si wezaka zuiana na mwingine fio isipokuwa wewe Isa. Tena mama anajua hili.
Maana tuseme wewe utongo zake.
Ai, sababu bibi sibijua na piko unajua paski tangu zamani uniseme ile kwanza ni maisha nyesia wezaka kuzoeana na mwingine mtu isipokuwa wewe. Ni nguvu sana mimi kuwezana na mwingine mtu. Nishajikuta tabia zangu na zako zinaendana, hakuna mtu mwingine.
Okay, tusiende mbali. Unapendaka kriteria bibi yako akuewa.
Isa kriteria zangu mimi napendaka vyangu isa kwake mwenyewe mimi napendaka kisi ya kwake. Boya kwanza akose ina wazaka gisi ya kuwe akwa kufinya kwanza nywele zikwe sasa zangu gisi ziko hapa. Kwa macho ya mzuri mnene mnene hivi.
We chunga kwanza, wewe usinipanie kwa mfano, si ndio? Wewe useme tu zako. Mimi hapana mimi.
Hapa kama nitakutana na zako sasa mimi sijui lakini mengi sana naonaka na kuwaza.
Okay, haina hata shida basi. Kenye mtu aliomba Mungu njoo kenye Mungu anampatia. Mungu atakupatia. Mimi hapa mimi naenda.
Ima yake niombe tu Mungu itafika siku Mungu atatusaidia kama maombi yetu kwa siku itafanikiwa.
Atakupatia kai tu. Mimi naenda basi.
Iko ni mimi nashukuru kwanza sana.
Sawa, mimi nakuchunga usikaze pite pale.
Sawa nasikana nafika.
Sawa.
Bye.
Bye.
Esther, kama nimekuita hapo, mimi nafurahi d'abord de plus, mimi na remercier sana présence yako parce que jana wakati nilikuona nilikuwa swali kama utafika. Biki ulikuwa munjia, sikupata ile wakati ya kusema napasha ongea na wewe wala niongee vitu viko essentiel. Mais d'abord je félicite ta présence ici, merci beaucoup. Mimi nafurahi sana.
Sawa.
Bon, vraiment Esther, hapa mimi napasha kuwa sasa wazi mbele yako niseme. Inaweza kama kila kitu yenye nilikwambia kwa message ilikuwa haina maana zaidi kwanza kukuona. Mais fasi yote Esther nimeshatembea, nimeshaenda, nimeshafanya. Bon, j'ai pas encore vu une fille belle sangizi wewe. Moi vous avez une beauté nyiko spéciale. Uko mwanamke mwenye unastahili. Uko mwanamke mwenye unastahili heshima zako, sifa zako. Vraiment Esther, en bref nishakupenda sana.
Mimi sina hata shida hata. Yeko tu pale. Kila mtu tu anakuwa na objective yake na hakuna mwenye anakuwa na objective ya mbaya. Mimi nakupaka wakasema mvile sana juu. Na we objective yako sikuwe ni kuniharibisha. Sawa? Mimi sina hata problem, sina shida na.
C'est vrai. Hakuna shida.
Hakuna shida.
Promets-moi.
Niseme tena nini? Si nishakwambia.
Karibu.
Mnalamuka mama?
Ndio papa.
Mnalamuka bien.
Karibu. Ndio baba.
Masio kama nimekuta Esther.
Esther haiko, alikuwa anafagia hapa nje, mimi sijui kama ameendea wapi.
Haina shida mamangu. Akifika hapo mwambie kama nimekuwa hapa.
Ndio papa. Na atokea hata hapa sika ametoka hai.
Ndio, haina shida mamangu. Hako kwenye atakuwa amejitengenezea tu.
Samoya. Samoya tafuta kusema.
Mara akifika hapo mwambie kama nimefika hapo.
Ndio papa.
Sawa, nashukuru mama.
Asante baba.
Okay. Sasa vitu vyangu mimi vilienda wapi lakini? Mimi kila siku wasema vitu vyangu mimi vitu vyangu miaka sana, lakini vitu vyangu nichaviacha hapa, sio kama watu gani wanaingia mnyumba na kushashisha mimi vitu vyangu.
Bwana Amani.
Sawa.
Sawa sawa ndugu yangu. Sawa ndugu yangu, kwa lamante lamante hivyo ushakuwa mfumo.
Hadi hakuna niko na chupa zangu humu, niko naangalia ngiza na rangura rutuku na zipima ba rutuku hapa, hata chupa zangu zote mimi nazikosa humu za kupimia nani rutuku.
Ah, sawa lakini Amani.
Ni sawa baba.
Kosa kutoka hapa leo.
Leo sikutoka hapa, leo nimeshinda hapa.
Ah.
Nimeshinda natengeneza mchumba yangu kwanza na kuangalia hizi vitu yangu kwanza mimi naweza ipata.
Ndio ndio. Sasa Amani alikuwa anapita pita tu huku.
Mm. Ndio.
Nakutana Esther.
Ah?
Nakutana Esther na kale ka bwana kale kalitoka Goma kale. Jinsi nilibakuta banaikala cha msiku kitu inaendelea pale.
Unaona mzuri unaangalia ile serikali ndio mwenyewe uliangalia wala unaweza kuwa ah?
Ndugu yangu. Bila kama hapa kwetu kote kila mtu anajua kama wewe na Esther unapenda na Esther.
Uli. Hadi nyote mnashua ile.
Lakini nikwambie baba, banaume kutoka kule Goma na waka na sukari mkinyo. Maana ukiendelea kucheza na kufanya mzaa ule bwana atakutoka ule mwanamke.
Kaza uliangalia na macho yako kweli, ukiangalia kama ni Yesu ndio mwenyewe umeona kule na wale mtu wa Goma.
Amani hivi unataka nitola mtoto mwenye tofautisha maji na mafuta, si ndio? No, nakwambia kama mimi Esther wako mimi mkutana na ule bwana matoka Goma. Sasa kama kukwambia yangu jo probleme basi.
Pana mimi nashukuru sana. Mimi nashukuru sana kwanza kunifikisha kwanza habari.
Na kama unaweza ona haiko kweli basi. Na wewe pita pita tu hivi utajionea pangali pale. Sasa tuko pamoja.
Asa mimi nashukuru sana kaka. Nashukuru masi. Mimi nashukuru sana ndugu yangu.
Ah, tuko pamoja bwana Amani.
Ndio mimi nashukuru sana. Asa sana. Anaanza na Wagoma.
Tojo. Jana sasa kwa nita. Huko nilikuwa. Nilikwambia kuko ni.
Hapana, ndio mimi napenda nijue kama ulikuwa wapi kwenye ulikuwa asubuhi ya vile. Ila si kama mama njoo yuko anaendelea kifagio kufagia wakati ilikuwa ingali asubuhi lakini.
Mbona sasa nitomboke na sasa kuambia?
Ah, si kutumkia.
Mara sio nikwambia. Unaona pale chini kwa Clarisse sikuko kanyumba mwa kable. Mule msha kwa kagarso hivi kanatoka Goma. Ndio kenye nilikutana na Josi munjia akiniomba nimero yangu. Nikimpatia aka tukaenda tunaongea kwa message. Ile mengi sasa nipenda. Me ndio mwenye nilikia mwenye nilienda una sasa.
Nani Esther? Mtu wa Goma ndio ananiambia unataka pendana naye.
Ona sasa vyako eh? Nimetuma nini nakuita hapa? Nikio unipatie shauri. Sasa mimi nife nini?
Sasa mimi shauri naweza kupatia pale sasa mimi wabiana wa Goma mimi na bajua mzuri. Jicho kwanza nijipe ngapi zenye atakuwa kwanza ameacha kule ni watu wazuri bangapi atakuwa ameacha kule.
Ah, sijui
Hata napenda kuonesha kama kunyana zifika hata kuonesha kama onjo amependa onjo ameonekana mzuri kuzudia wale watu wote atakuwa ameacha kule Goma kweli Esther.
chunga nikwambie sasa.
Sasa mtu ni kuwaza, mtu ni kuwaza, mtu ni kichwa, mtu ni kuwaza kwanza.
Ah. Ona, chunga nikwambie, sigoma kuna kuka ba msika ba bien. Jana sasa amekia nipenda mie kwanza wa mui village. Lakini Tojo.
Sasa mimi ile ndio yenyewe sasa iko natuma mimi nawaza sana sasa. Hakuna zaidi nawaza sasa gisi hii.
Tojo, chunga nikwambie poni niwaambie tu sana. Mimi iko na masifa masifa.
Batu wa Goma bakosake masifa.
Iko nanita se Esther. Sasa mbona niwaambie? Wewe niambie basi nife nini?
Sasa niseme mimi jibu pale ya sai sisi tupate lijibu ya kujibia sai. Sasa niseme maisha yangu uko mtu mwenye siwezi ishi kwanza mbali yako Esther. Sema kwa tangu zamani unapimaka elewa hisia zangu hizi mnaishi na wewe na mimi miaka nimefikia ndani hapa Esther.
Sasa Tudjo unataka niambia vyako lakini si niko nakwambia njoo nipe shauri.
Ah, niseme kweli sipate jibu. Lakini sasa nisema kwanza kwambia sikueleza ndoto kwanza zenye ndoto kwanza usiku ya leo.
Ah, haiku vya ndoto mimi nimekuja kuambia wewe unipatie shauri kwanza ni feni. Aliniambia atakia niona kwa matrezere. Najua nampatia jibu. Sasa wewe unawaza ni feni nini? Mimi ni feni nini?
Esther. Esther.
Mzuri.
Esther ndio shauri nakupatia una niseme kweli siwezi penda kwanza uingie mai tuingie makosa hapo unajua shauri zangu ngizi tunaishi mimi na wewe. Niseme kifupi sina maana ya kukushauria ni mtu mwenye ushapenda tayari si ndio?
Sasa kama mimi ona sasa vyako eh? Mimi nimekwambia kama nishampenda basi. Mimi kwanza na mimi naenda njoo aliniambia atakia matrezere asinikute mimi siku. Mimi naenda tutapatana.
Kwa mzuri sana maisha yangu. Kwa mtu mwenye kukosa maisha yangu.
Tudjo aliniambia atakia trezere. Sai trezere na tai ne. Mimi naenda kwanza mimi na. Mimi uniambie kitu maana mimi sina vya kusema.
Sasa yangu kwanza kama unaweza enda.
Mimi naenda asinikute mimi siko. Ngoja mimi sasa niletee zangu mimi kama pesa.
Zile siku za juu nini sikwenda murani.
Sawa. Nilikumbuka sana nenda kwetu mpaka tangu sinipige.
Usikupige. Wewe kupigaga.
Mama Amani. Mama Amani. Mama Amani. Ona kuya kwanza kuya.
Wangu. Mtoto wangu ni nini tena?
Nini Amani? Ah?
Ni nini tena mtoto wangu?
Mama.
Yesu, mtoto wangu nakufa nini tena mtoto wangu? Ni nini mtoto wangu?
Itakuwa vitu vyenye niko ndani huyu.
Mtoto wangu nini yenyewe nakusumbua? Wangu, mtoto wangu ni nini? Nini yenyewe aiendeke kuwe lakini? Ni nini yenyewe nakusumbua hivi ishufike hivi?
Mama.
Mawazo gani yenyewe umewaza mtoto wangu? Mawazo gani? Mbona utanitokeshaka lakini mtoto wangu ni nini?
Itakuwa vitu vyenye niko ndani mwache.
Nini yenyewe nakusumbua mtoto wangu? Ikala basi mtoto wangu, ikala ushoro. Shusha roho mtoto wangu. Mtoto wangu nini yenyewe inakusumbua hivi?
Merci mtoto wangu.
Sawa.
Mungu akubariki.
Amen mama.
Mungu akubariki mtoto wangu.
Ndio.
Uishi milele.
Amen.
Umefaa bien kwa mtoto wangu.
Ndio.
Mtoto wangu. Sio nafunga roho. Vinakuwaka. Ukishakuwa na bakia na mahuzuni za kila sana kila dakika mtoto wangu utaishiaka wapi? Eh?
Mama, papa nikamkumbuka sana mama.
Utaishiaka wapi? Sasa hata unakumbuka baba atarudiaka.
Angala mimi naona baba hapo mwingine, lakini mie nilikuwa na baba nimekuwa mzuri mama.
Vile vinakuwaka mtoto wangu. Sikuwa nasema vile, usiende acha tunakufa mbio na tuko na lazima tuishi mtoto wangu.
Naiwa.
Okay, sawa, karibu sana chini. Ndio, kiti kako pale kama kiti pale.
Uko peke yako?
Niko hapa mimi peke.
Nasema lakini.
Ni sawa, Mungu anasaidia. Kichwa nilikuwa kichwa changu inanisumbua sana. Sio nilikuwa natengeneza kwanza dawa niangalie kama hali yangu itakuwa aje.
Wewe unaniambia si unakula.
Kweli sasa sijui kama mimi naweza ishi bila wewe maisha yangu kweli siwezi weza kwanza ile kitu moja sasa. Nasema maisha yangu sasa nishaka kuona huko kati ya miangaza maisha yangu sasa. Niseme sasa gisi mtu kwa dunia hakuna mtu yoyote ule amanizo ishi bila karibu bila ukaribu ya maji kwa dunia. Njoo na mimi sasa niseme kwenda mbali yangu siwezi pata maisha sasa. Niseme ni bora tu kufa kwa kukosa maisha yangu wewe. Ya zaidi niseme acha nicheze sasa hisia zangu wazi mbele yako. Esa mimi nakupenda sana.
Sasa ile ndio tu ilikusumbua.
Isa inanisumbua sana. Na mpaka sasa niseme roho yangu kwanza ina usalama. Hapa mimi najisikia kwanza kuwa sawa nipasikie nimekuona.
Boga roho yako bien. Usijisumbue tena kwa ile. Mimi nimesikia. Na sitaweza kujibia saa hii akosa ungenipatia kwanza wakati ni wasi. Ndakujibia.
Na mimi najua kama huwezi niangusha Esther. Kwa maisha yangu jua ndio kila kitu katika maisha yangu Esther.
Acha sasa wewe vile cheka basi kado.
Cheke.
Cheka basi.
Esther, I love you. Mimi nakupenda sana Esther.
Nakwambia hapa mimi na nini naenda. Tutapatana tu kesho.
Sawa Esther. Nakuwa niko hapa. Nakupenda sana Esther.
Sawa?
Bye.
Mbona unasirika? Mara leo sikuelewa iko saa presence yangu hata kufika hapa kwenu haikwambie kitu.
Unasoma message nikuta jana mtelefoni yako wewe. Unasoma message nikuta mtelefoni yako jana wewe.
Message gani?
Mimi nakuuliza unasoma message nikuta mtelefoni yako wewe, message ya Tudjo.
Mtalifahamu mlikuwa ma message za mingi. Tudjo.
Unachekea.
Hapana. Mara ngapi kwanza wao ungeniambia hata vile ungeniuliza tu polepole au ungenitombokea. Mara ngapi nishakwambia kama Tudjo ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu, mimi sipendanake na Tudjo. Ni rafiki yangu tu depo mtoto tunazoeanaka naye. Haiko urafiki ase ya mapenzi. Uko tu mtu mmoja mwenye napendanaka tu naye. Mara ngapi ndakwambia lakini. Tudjo kabisa usikuwa na mwazia vya mapenzi. Ni rafiki yangu tu depuis zamani. Naye peke unaweza muita hapa atakuhakikishia sipendanake naye. Okay, mimi naenda basi. Juu mimi naona unasirika sana na kofi unaweza nipatia hayo hapa.
Imeshaisha. Nimeshasikia.
Jambo.
Hey.
Jambo.
Wewe jirani yangu hapa.
Ndio mimi ndo Tudjo.
Ah.
Na hapa mwingine jina mazoea sana wanitaka Tudjo Amani.
Félicitations mec. Félicitations, mimi nafurahi. Yeye na mimi timu ya Esther.
Ndio rafiki yangu ni Esther, rafiki yangu sana toka mtoto mdogo niko.
Nilikuwa nakutafuta sana tena sana.
Ndio ndugu yangu, lakini kimeleta hapa nini? Tangia mwanzo nimekuwa pale roho imekuwa naluma sana. Ndugu yangu. Ndio kutokea Goma iko mbaya. Na isoje chetu tuko wanadamu, uko na nyama na mimi niko na nyama. Na tuko pamoja tu, hata kutembea umeshatembea maisha ya mingine lakini tuko tu pamoja ndugu yangu. Sasa mimi kitu kinaniumiza sana roho, kinanichoma sana roho yangu. Ni ile fe ya kunani ya kufanya upendane na Esa ndugu yangu. Esa ni mtoto mdogo tumekomana tuko hivi mpaka tumefikia hapa sasa wewe unataka ya mtu wa kutuchonganisha lakini mimi na Esa kaka yangu. Rutuba huko mtu uko mwanadamu lakini
Uko rafiki yake na Esther wala unaongea na Esther?
Mimi nimekwambia Esa ni rafiki yangu lakini isha komale nazidisha tena urafiki mimi na Esa ndugu yangu.
Hawanisikia kosa hivi. Mimi nakuuliza unaongea na Esther wala uko rafiki yake?
Tulishaanza ongea mimi na Esther. Njoo nikwambie kweli nilishaanza ongea mimi naye. Sasa wewe ndio mtu wakati umefika tu hapa umeharibisha kila kitu. Tuongee tena mzuri.
Garçon, unasikia? Fais gaffe et puis attention. Nimekwambia neno yenye umetosha mkinywa yako ikuwe yako ya kwanza na ya mwisho. Usirudie tena sema unaongea na Esther, sawa?
Eh?
Mimi unanisikia?
Ndugu yangu hii
Uko unanisikia wewe?
wala kutoka Goma tu ndugu yangu unasema
Garçon, garçon attention, mimi nakwambia hivi.
Ona, pardon
unaacha vitu vya watu vraiment.
Ikuwe ya kwanza.
kwanza, pardon kwanza, pardon kwanza. Unaomba nini lakini?
Pardon, pardon. Ah ah, siongea
Ambozi mwana mama miaka unapata hapo mtoto.
Ndugu hapa hii dunia hapa hii ni mgeni yetu hii ndugu yangu.
Je garçon, nikwambia hivi.
Una hii ni mgeni yetu.
Ikuwe ya kwanza na mwisho, nimesha kitie marabi.
Mimi nakubona na kubomola sura na kuua wewe.
Rutuba jeshimie tu kama hana
Kiparo unacha kama msilima kutoka Goma sasa ndio mimi.
Garçon, attention, je te dis fais gaffe, nimeshakwambia ikuwe yako ya kwanza na ya mwisho.
Kama mimi nileta hapa ilikuwa ni juu kuangalia jinsi mimi mnaweza nifanyia nusu ya mali kwa Esa. Unakubasikia niseme Esa ni mtu mwenye nimeishi naye tangu mtoto. Na niko besoin kwanza kama mimi nilikuwa nikapangilia wengine maisha gisi mimi naweza kuwa kwangu na vingine mimi ningependa kwanza mimi nipanie kwanza mali kwao, kama nakuwa niko chungana na gisi mimi naweza kuwa tuende kumgini toani mimi yako kwanza kwao, na mimi najua kama ni vyangu tu mwenyewe nakuwa mimi naweka kuni.
Nimesikia vyenye huko natoka kuniambia, na mi naona ni mawazo ya mzuri, na mi naona kabisa uko mtoto mzuri mwenye haupendi kupatisha jamaa hai.
Ndio papa. Ndio papa.
Na hivi ulikuwa na mawazo ya kusema kama utaoa ni mzuri, sababu wengine kule bako banapatisha jamaa zao haya, lakini samie mkubwa yangu sali acha mtoto na ananiita mie babake muloko kama nataka kuoa munjia yenye inawezekana, na mie babako muloko mimi nasema kumbe mkubwa yangu aliachaka mtoto mzuri.
Ndio. Inawezekana.
Kumbe ile migomba yenye iko mule chini mubonde njo yenye nitapana tu nione namna gani banaweza nipatia zile mbuzi saba tuzibebe. Jua hapa kwetu sie tunawana malinda mabiri.
Ndio.
Malinda mabiri njo 10 na ngapi? 14. Njo vyote mali na shii vyote ni mbuzi 14. Sasa tutapana kwanza saba na hizi saba zingine tutayua namna gani, mtaona gizi mko mnaenda pole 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 pole, na tunaona gizi zile zingine tunaweza kumalizisha.
Ndio. Ndio papa.
Angalia maisha yenye tunaishi amo kwa hii village, si hakuna vya mariage mbu pi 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 pi.
Ndio, ni vingine ndio. Na hakuna gisi.
Na njoo vile.
Hapa unako kiliwa kakisamunyu hapa nyuma, ngoja nikaangalie ewa nini ya maana kifo kale kakisamunyu na karudiana.
Angalia.
Haifana kabebia mbele na karudiana. Nika kakisamunyu hapa nyuma nikaangalie kama kanisa kakangaliko. Kitoka na mwizi hapa nyuma, vingine me aka kakisamunyu hako takabebea mera kakule bwa.
Sawa sawa.
Mimi mwindo kakisamunyu ni hatari. Fana kaangalia kuma kama katakuwa kako hapo.
Unaona mtoto yuko na mawazo ya juu. Huyu mtoto siko na akili baba.
Sana ile inanionyesha kama mkubwa yangu aliacha mwanamke mzuri wa kuedike watoto.
Ndiyo, mie sikupenda wakati yenye mtoto alinitia declaration yake ama malalamiko yake kia amepata musika. Nikasema kumbe huyu ni mtoto mzima, akupenda desordre.
Ulifanya vya maana sana.
Ndiyo baba. Njoo nikasema nikukuye mbio mbio tuone nini yenye tunapasha ujisha juu tusaidie mtoto asiende mugiza.
Ndiyo, ni mawazo mzuri.
Njoo nimesema kumbe vile ile migomba iko pale tuikamate tuujishe hata.
Tudjo. Tudjo.
Eh.
Amani.
Hello. Karibu Sana. Oyo. Karibu sana Esther. Uko sawa? Mimi ni mwati natengeneza kwanza hizi migomba huku. Si unajua tena cha kuwa mayani ya mingi sana ukitaka hazitatoa mtoto mzuri kama kutengenezea mtoto kwanza mtu angalie kama utakuwa kisamulia kofia kumwingine kwanza kunaangalia hizi.
Furahi
Wanatengeneza kwanza ndio asante.
Tudjo tukia kawia hapa lakini Tudjo, nimetuma nafika hapa nikukwambisha kweli yeko mroho yangu. Ndio banasemaka la nuit porte conseil. Nililala nikiwaza. Hakuna ngisi nikudanganye, niendelee na kudanganya, nicheze na hisia zako. Me najua kama depo mtoto mpaka mwaisha tunafikia ndani tunazoeana, lakini sikuwa najua kama sikuwa nawazaka tabia ya mapenzi mimi na wewe.
Ah, Esther.
Nilikuwa najua kama tuko wakaka na dada ya rafiki. Na kifupi nimetuma nafika hapa siko tayari kupendana na wewe Tudjo. Juu nishapatia mwingine roho yangu na uko na juu.
Mbona sasa ishi bila wewe lakini Yesu ukiniacha tutakuwa niachia nani lakini Esther.
Njoo yangu yote ile Tudjo. Najua vitakuluma sana kuroho lakini vikamate ngizi tumevisi. Hakuna ngizi nikudanganya. Njoo yangu yote ile.
Esther mara ndio kusema mimi na wewe basi Esther. Esther mara Esther au pendo unanake tena mwi dunia si ndio? Uko na haja wewe usikia nimekufa wala nimeenda wameniua ndio unapenda bila si ndio? Sasa mimi nashukuru mama kwa kunichezesha miaka zangu zapata hapa. Ucheza na maisha yangu mimi nakushukuru Esther. Esther mimi nakushukuru.
Niwanza kukumbuka sana.
Ndio. Hata mimi nimeshakumbuka sana mwaki sana sana tena sana. Mimi nafurahi kukuona.
Na mimi nafurahi sana.
Niambie basi, niambie bebe, niambie.
No, tafuta tu sasa. Si juzi nitakuya hapa mimi nikikosa wakati.
Ndio. C'est vrai?
Ngoja nimepata wakati na nyuma nikia kwa hapana.
Mais pourquoi kwa telefone ungeniambia?
Nilipenda nikwambie na tunaikala mimi na wewe.
Sawa basi niambie.
Unajua nitakufurahisha.
Niambie, niambie kwanza niko na kazi nataka fuata wewe niambie.
Be? Niko na kitu kinataka kukwambia. Eske utakuwa tayari kukipokea?
Oui, mimi napasha itika puisque je t'avais mis. Non, si nikupenda. Niambie basi chérie.
Ni kwa mimi.
Kwa mimba. Mimi na waza yangu.
Sini yangu.
Hapo.
Niangalie tena.
Esther. Manake Esther. Umekuja toka, umetoka kule kwenye umetoka, umefika mpaka hapa kwetu lakini niambia kama kuna mimba.
Sijui nikwambia mara mimi siku mblagi kama tunafahamu blagi. Kama unapinga mara tuende tupimishe.
Esther. Mimi nakuuliza hivi Esther. Ndio kitu ya maana mkiana bisema na oh niko na vitu ya maana nakwambia mimba njoo mkiana niambia hapa.
Si ndio?
Ndio. Sasa honte naona nijibia comme si uko na raison ndio. Moi je suis très sévère na vitu nistaka kwa maisha yangu na sijawahi sikia. Ni vitu donc hivi mkiana niambia sio kitu ya kwanza mimi nakatala kwa maisha yangu. Sawa? Kitu ya kwanza yenye sisikiaka na sitasikia kwa maisha yangu ni kitu kuniambia cha mimba. Unasikia Esther? Mara ngapi nilikwambia nilikupenda wi nikikupenda ukinipenda kisu kwambia kama insho utaniletea kitu ya mimba. Sawa? Esther, t'aimer c'est pas se dire kama mimba, unasikia?
Fia pata wewe akili yako kwa miaka yako avec ton intelligence unakiambia kama uko na mimba. Avec 1500 francs t'as ta grossesse unakiambia kama uko na mimba hapa.
Depuis nikuye pata lakini siafanya kile.
Esther, Esther, attention. C'est quoi Esther, attention. 1500 francs seulement kwa akili yako wewe. Unaambia utosha mimba hii c'est tout. Unaambia uko tu sais la grossesse wewe. Una responsabilité ya mtu wewe. Yangu kwanza mimi hapa inanishinda. Unataka niambia kama wewe mimi yako ya mtoto wako, azima ya mtoto yako mkichwa wewe, mimi nikamata zile charge zote. C'est pas sérieux toi. Et puis mie usirudia tena hapa na usiniambia kitu kama hii mimba yako ingali mwitumbo yako. Bref, mimi nakwambia uitoshi. Basi.
Depuis
Esther, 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 c'est ta wewe, wewe. Takuchapa hapa sawa. Takupika hapa magosi droite wewe pumbafu wewe. Avec 1500 t'as ta grossesse unataka niambia vitu ya pourquoi ngeniambia niko kwa 1500 francs uitoshi. Ufanya marsi ngapi? Mais comme ta tête ne fonctionne pas, bête que tu es. Esther. Esther, niambie ingine kitu ku telefone peu importe huko utaniambia kitu ingine, usiniambie vitu ya tele, vitu ya mimba yako. Sawa?
Kwanza tu chunga nikwambie. Uniletee mwa yangu.
Nakuletea kile kakawanisha. Mwezi niko mara kule mgoni.
Nini?
Unapana macho.
Uende shota.
Unakuwa macho.
Ni yako.
Hapana. Itakuwa kati yangu maisha mbele unaona.
Mkeo unipatie shauri. Sasa mimi nife nini?
Sasa mimi shauri naweza kupatia pale sasa mimi wabiana bagoma mimi na bajua mzuri. Jicho kwanza nijipe ngapi zenye atakuwa kwanza ameacha kule ni watu wazuri bangapi atakuwa ameacha kule.
Ah, sijui
Hata napenda kuonesha kama kunywana zifika hata kuonesha kama onjo amependa onjo ameonekana mzuri kuzudia wale watu wote atakuwa ameacha kule Goma kweli Esther.
Chunga nikwambie sasa.
Sasa mtu ni kuwaza, mtu ni kuwaza, mtu ni kichwa, mtu ni kuwaza kwanza.
Ona, chunga nikwambie, sigoma kuna kwa msika babia. Jana sasa amekia nipenda mie kwanza wa mui village.